Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala sayyidina rasulillah wa ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma kipenzi chake na chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tuko katika kueleza vipi utapata utulivu wa moyo. Utulivu wa moyo ambao ulimwengu wa sasa unahitaji sana, una mambo mingi ya kukushughulisha wewe na kukutoa katika kupata utulivu wa moyo wako. Basi Mwenyezi Mungu alitangulia kutuambia jalla jalalu, alladhina amanu wa tatma'inna qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'inna alqulub fa'lamu annahu tatma'inna alqulub. Basi hapo na mawali walitangulia kueleza katika aya kama hiyo katika nyiradi zao, akakwambia fa'lamu, basi ujue katika kutumanina moyo wako ukitaka kumtaja Mwenyezi Mungu jalla jalalu, fa'lam, basi ujue, hiyo si aya, ni maneno ya waja wema. Fa'lam, basi ujue annahu la ilaha illa Allah, ujue kwa kufanya na matendo yako, kwa annahu la ilaha illa Allah. Hiyo la ilaha illa Allah ni dhikri tayari, lakini ujue kuwa kuna Mola ambao abudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Tukirudi nyuma ya aya kama hii, yatufundisha kwamba ukitaka utumanina wa moyo mtaje Mwenyezi Mungu jalla jalalu, na ukitaka kumtaja Mwenyezi Mungu mtaje kwa khushu na idraki ya kumjua kuwa yeye ndo faalun lima yurid, hufanya anayoyataka. Wewe ukawa wajua katika moyo wako kuwa linalokupata wewe mwanadamu ni makadirio ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Basi ukijua hilo ukawa na wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata kwa dakika 5 kwa siku, baada ya swala ukaongeza na dakika 5 ukapata kumtaja yeye, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moyo wako ataupa tumanina, ataupa utulivu. Na hadithi al-Qudsi yatuambia kuwa mwenye kunidhukuru mimi kwenye shibra, mimi namkimbilia yeye kwa dhiraa. Mwenye kunidhukuru mimi yuaja na yeye anidhukuru mimi, mimi nitakwenda kwake yeye, namkimbilia mja kama yule mpaka mwisho mashikio yake na mato yake hatoona isipokuwa mambo ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Ni wale wanaosifiwa katika swafu zao kuwa idha raaitahum dhukira Allah, pindi unapowaona waja wema wamkumbuka Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Kwa ajili gani? Wao wametumanina nyoyo zao kumtaja yeye Mwenyezi Mungu, na wamekadiria katika maisha yao kwa hakuna lengine lolote linalowapata wao isipokuwa ni makadirio ya Allah jalla jalalu. Basi ukirudi katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo pale mwisho nafsi yako itatengezeka. Na nafsi ziko saba, lakini utakuja utafika marahil ya nafsi mutmainna. Hiyo ni ile ambayo Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya. Hapo unapoondoka utakuwa nafsi yako imekita kwa imani, imekita kwa mahaba ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Basi tusicheleweshe mimi na wewe kurudi katika mambo kama haya ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Tuwe ni ashabu dhikri, watu wanaomtaja Mwenyezi Mungu sawa sana, wanaompenda mahaba yake, ili tupate faraji katika maisha yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.